Naam, mtazamaji wangu, je, ni wewe au jamii yako au rafiki yako ama jirani anayeteseka na haya? La kwanza, magonjwa yasiyopona, kuota na nyoka, kuota ukiwa shuleni au kijijini mara kwa mara, kuumwa na kichwa au kizunguzungu, kufanya kazi bila faida, kukataliwa na kudharauliwa na watu, kutoolewa na kutooa, kutembelewa na vitu mwilini, kufanya kazi kama ndovu, unakula kama mende, kufuatwa na roho ya nuksi, mikosi na balaa, unapata pesa na haikusaidii, kutofanikiwa maishani, nyota yako ilichukuliwa, kunyongwa na mapepo usiku, umasikini usio wa kawaida, kusumbuliwa na panya, mende na kunguni au viroboto, roho ya utasa, roho ya kufilisika, matatizo ya shamba au ploti, laana za babu, magonjwa yasiyo na tiba kama vile ukimwi, TB, kansa au korona. Usiteseke tena, acha kuteseka. Yesu mtenda miujiza atakuponya papo hapo. Kila siku ya Tuesday na siku ya Thursday, njoo ukutane naye nabii wa Mungu Prophet Alex Mututta, au piga simu nambari 07056365 na 75. Narudia 0705636575 ili upate kuongea na mtumishi wa Mungu na ujoo ukutane naye kila siku ya Tuesday na Thursday saa 2 mpaka saa 12 za jioni, Marurui kanisani, kanisa la Hosanna Evangelism Church, na nyote mwakaribishwa, wala usikose. If you have been suffering from unexplained business failures, breaking the hold of self-rejection, canceling evil statements over your life, defeating marital rejection, defeating the curse of abortion, restoration of stolen favor, unsuccessful employment applications, defeating cursing spirits, generational curses, stagnation spirits, desert spirits, accidents, premature death, HIV, cancer, corona, and other chronic diseases. Call the man of God. Come and meet him one-on-one every Tuesday and Thursday from 8 a.m. to 6 p.m. You can call 0707 0705 636 575. 0705 636 575. Every Tuesday and Thursday, the man of God, Prophet Alex Mututta, will see you on one on one, and God is going to heal you. God bless you.
Sorry, Kumbukumbu la Torati 32 verse 36. Wakati ule mwingine alisema kwamba tuliangalia katika kitabu cha Judges na tukaona kwamba mtu aliyefungwa kuna vitu hana. Sema amen. Ukifungwa kuna vitu huwa unakosa ama unapoteza katika ulimwengu wa rohoni. Sema amen na mtu mmoja. Wakati umefungwa kuna vitu huwezi ukapata ama kuna vitu hauwezi ukafikia. Nikipeana mfano, ukienda uchukue ng'ombe yako ama punda uifunge na kamba, alafu mahali umeifunga inakaa pale tu, maana kama mahali imefika ndipo ile ng'ombe yako ama punda itaishi kula Na itaishi kufika. Sema amen. Iko na maana katika ulimwengu anaona kwamba lazima ufahamu, lazima uelewe ya kwamba mtu aliyefungwa huwa anafika umbali ule aliyofungwa.
Kwa kuwa Bwana atawaamua watu wake, atawaamua watu wake, atawahurumia watumwa wake aonapo ya kuwa nguvu zao zimeondoka na ya kuwa habaki mtu aliyefungwa. Sema nimekataa kufungwa. Sema nimekataa kufungwa. Kuna mambo katika maisha yako lazima ukatae kufungwa, maana kifungo ulichofungwa kama utakivunja inaweza kukutatiza kwa maisha yako. Huwezi endelea kwa ndoa, huwezi endelea kwa biashara, huwezi endelea kazini, huwezi endelea kwa maono wala kwa nyota zako. Maana kuna watu hufunga nyota za watu, kuna watu hufunga kamba za watu. Bwana Yesu asifiwe. Wakati Yesu alipozaliwa, Biblia inasema kwamba kulikuwa na mamajusi. Wale mamajusi walipoenda kumuona Yesu, maana waliona nyota yake, naye Herode akasikia habari, akasema endeni mpeleleze mjue ni wapi amewekwa, ili huyo mtoto nami neno nikamsujudie nimwabudu. Lakini nia ya Herode haikuwa kwenda kumsujudia, ilikuwa kwenda kumuua. Kwa hivyo wale mamajusi walipokuwa wakitoka pale, Mungu akawafungua macho, akawaonyesha njia nyingine. Iko na maana wao mbeleni walikuwa wameshafungwa, maana hata njia hawakuwa wanaiona Yesu mahali yako. Mtu aliyefungwa kuna vitu hana, kuna mahali hawezi akafika, kuna ofisi hawezi ingia, kuna biashara hawezi fungua. Mtu aliyefungwa hata akifungua biashara ya tomato atafunga, hata akifungua biashara ya kuuza miguu ya kuku atafunga. Sijui unafungua nini? Angalia mwenzako, mwambie mtu aliyefungwa kuna vitu hana. Upointe, mwambie mtu aliyefungwa kuna vitu hana. Muulize, je, ni wewe? Halo? Mtu aliyefungwa kuna vitu hana. Yani kuna maana ukifungwa na mapepo kuna vitu huwa unakosa pasipo wewe kujua umekosa. Kuna vitu huwa una lack katika maisha yako, unakuta uwezo ukaendelea. Na hivyo ndivyo unakuta kwamba watu wengi wamefungwa, wamekosa kuendelea kimaisha. Sema nitaendelea kwa jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Mtu aliyefungwa kuna mipaka hawezi pita. Kama babu yako alikaa na wake karibu watano, hata wewe ukifungwa na hiyo mipaka ya kwenu utakuta kwamba utakuwa ukioa, unaacha, unaoa, unaacha, unaoa, unaacha hadi wake tano afike kikomo. Na wakati unafika kikomo, hauna mtoto ambao umejilelea, unalelea wengine watoto. Watoto wako wenyewe ulitupa, maana ulifungwa na kifungo. Sema Bwana nifungue. Halo? Kuna watu wengi wamezaa, lakini akaacha huyo mtoto, akaacha huyo mke, akaenda mtoto wake akalelewa na mwingine, ataoa mtu mwingine ambao ana watoto 10. Halo? Na atawasomesha, si vibaya, ni sawa, lakini hicho ni kifungo. Sema Bwana nisaidie. Wewe uliolewa na mtoto sijali, sema Bwana nisaidie. Wewe lazima wakulelee. Sema amina. Haleluya. Haleluya. Ninaongea kuhusu mtu aliyefungwa, maana mtu aliyefungwa kuna vitu hana. Mtu aliyefungwa utampata ya kwamba ameolewa hapa, kesho ataacha olewe pale, kesho acha olewe pale, kesho acha olewe. Yaani yeye ataishi kuzaa na huyu, azae na huyu, azae na huyu, atazaa na Wafula, azae na Otieno, azae na nani mwingine, Musyoka, azae na nani mwingine. Wewe taja, si unawajua wote wale wanazaa nao. Njoroge na Kamau Yaani utakuwa na watoto wakiitwa, huyu anakaa Wafula, huyu anakaa Otieno, na unajua Otieno na Wafula waelewanangi. Haleluya. Njoroge na Otieno hawaelewanangi, hata wanaenda kwa nyumba nao kupigana vita. Tu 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 uniwezi. Tu tu tu. Maana ni Wafula na Otieno. Sema Bwana nisaidie. Bwana Yesu asifiwe. Maana ni kifungo ulichofungwa. Unahitaji Bwana akusaidie kwa maisha yako. Mtu aliyefungwa kuna vitu hana, hata akitaka kuwa nazo. Season 2
Aliyefungwa kuna vitu hana, na hata akijaribu inakuwa impossible hadi amwalike Yesu avunje hizo vifungo ili aweze kufanikiwa. Sema nitafanikiwa. Kama unaandika unaweza andika hii. Huwezi kudumu na kitu kizuri kwa muda mrefu. Hauwezi ukadumu na kitu kizuri kwa muda mrefu. Wakati mchache umeachana nacho. Kama ni mwanaume mzuri umeachana naye, kama ni mke mzuri umeachana naye, kama ni biashara nzuri umeachana nayo, kama ni kazi nzuri umeachana nayo, kama ni bosi mzuri umeachana naye. Yaani hauwezi ukadumu na kitu kizuri. Hata pesa huwezi ukadumu nayo. Sema Bwana niokoe. Inaweza kuwa wewe ni tajiri ama unaweza kuwa wewe ni tajiri, una ndoa iliyofanikiwa, umesoma vizuri, unafanya biashara nzuri, lakini ghafla pasipo wewe kujua, unaona mambo yako yanarudi nyuma, mikosi na balaa na kuandama, madeni yasiyoisha, magonjwa ambayo hukuwa nayo yanakupata. Huyo ni mtu aliyefungwa. Sema Bwana nisaidie. Mtu aliyefungwa kuna vitu hana. Kwa hivyo dalili ya kwanza napata mtu huyo hawezi akakaa na kitu kizuri. Hebu chunguza maisha yako, angalia. Unaonaga kwa maisha yako na kitu mahali ulipatana na kitu kizuri sana kikakuponyoka. Kwa nini kilikuponyoka? Maana kuna kifungo ulichofungwa, na hicho kifungo lazima kifunguliwe ili upatane na kile ambacho ni kizuri kwa maisha yako. Sema amen. Hata marafiki unapatana majangili tu, watu wasiokusaidia, watu wasiokuadvise vizuri, watu wasiokutia moyo. Ukiambia mtu mume wangu ananichapa, anakuambia wanaume ni wengi, achana na huyo, enda olewa na mwingine. Lakini marafiki wale wazuri wanaweza kuambia kaka, dada yangu, ndoa ni kujivunia, sio kuvumilia. Ndoa ni kukaa na kuishi na kuwa na focus, sio kuhamahama kwa ndoa. Vumilia, ajivunie kwa hii, alafu Mungu atakutendea na makubwa. Endelea kuomba na kufunga, songa na mbele, safari ingali bado. Huwezi pata watu kama hao. Unapatanga watu tu ambao ni wanaitanga buruwai. Sema Yesu nisaidie. Haleluya. Ukikemewa na pasta, unapatana na mshirika, badala awe mshirika mzuri, unapatana na mshirika buruwai. Yeye atakwambia makanisa ni nyingi, enda achana na hiyo, enda ile ingine, ama hiyo kama imegeuza sadaka wachana na hiyo, wewe enda ile ingine iti sadaka. Yaani buruwai ya washirika. Sema Yesu nisaidie. Mtu asiyeweza kukusaidia kimawazo hafai. Lakini hao ndio watu unapatana nao katika maisha yako. Hauwezi patana na mtu ambaye anakuambia zingatia kufunga, hata kama uko na ulcers, kama uliambiwa funga funga, omba kabisa, Mungu yupo atakutendea. Hauwezi. Ati mtu anakutia moyo kwa maombi, impossible. Unapatanga watu wanakuambia sio lazima uende kanisa, unaweza ombea hata kwa nyumba yako. Hata serikali ilisema tuombee kwa nyumba miezi 3 4, na tuliomba. Na uko na uhakika vizuri ulikuwa una nyama nyama kwa nyumba, haukuwa unaomba, ulikuwa tu kazi yako ni psh, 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 kila mahali kuchafua hewa tu kwa nyumba usiku na blanketi. Dalili ya kwanza, mtu aliyefungwa hana kitu kizuri, yani hawezi pata kitu kizuri. Sema Bwana nisaidie. Nilikwambia Samsoni alikuwa na nguvu, alikuwa mtu shujaa na hodari, lakini alipofungwa alipoteza nguvu, uhodari wake uliisha. Kwa hivyo ukifungwa unaisha, unatupiwa magonjwa ambayo haukuwa nayo. Ukizaliwa haukuwa na HIV, ukizaliwa haukuwa na kansa, ukizaliwa haukuwa na tuberculosis, haukuwa na kwashiorkor, haukuwa na hiyo ingine mnaitanga aje corona, haukuwa na hiyo ingine mnaita aje suite magonjwa ile unajua. Homa ingine gani? Kuumwa na kichwa ingine gani? Kuwashwa na miguu, kuwashwa na vidole, mikono. Ukizaliwa ulizaliwa kuwa perfect. Wewe kuwa mtoto ulikuwa unawashwa na hapa, haukuwa unawashwa, lakini siku hizi kuwa mtu mzima unawashwa, alafu unasema nashika pesa. My friend, ni umaskini nakushika. Pesa utaiona, utalala njaa hiyo siku. Dalili kama hizo utazipata kwamba kumbe zina chanzo ambacho kimepikwa kitambo katika ulimwengu wa rohoni na sasa kinajidhihirisha.
Wazi kwenye ulimwengu wa macho na nyama, lakini wewe unaona ni kawaida tu, kumbe yupo adui amesimama kukushambulia. Sema Bwana nisaidie sana. Ukipatana na adui, wacha nikwambie siri moja. Familia unakuta kwenu mlikuwa, wakati ulikuwa mdogo, ulikuwa unachukua mbuzi zenu ama ng'ombe zenu, unaambiwa peleka kwa kichaka zikule, ni zenu. Wakati huo hamna adui, ulikuwa unakunywa chai ya maziwa ya kukamua ng'ombe yenu, lakini inafika mahali adui anaamka, zile ng'ombe yani zinapulizwa ama zinafufulizwa zote, zinaondoka, boma inabaki bila hata kuku. Na saa hiyo ushakuwa mtu mzima. Kwa hivyo kitambo kuwa mdogo, kama zile ng'ombe zingelikuwa ama mbuzi, zingelikuwa mang'ombe mamia, mambuzi mamia. Yani mtu kwenu ndio kunasemekana yule mzee mwenye ng'ombe na mbuzi huku. Lakini leo kunasemekana yule mzee ambao hana kuku anafuga nyumbani. Sema Yesu nisaidie. Maana adui alipoamka hakuacha, alipika kitu ambayo alijua kwamba hii itakumaliza, itamaliza nyumba ya mama yako. Na hivyo ndivyo watu wengi hawajui wala kufahamu. Unahitaji Yesu akusaidie, unahitaji Yesu asimame nawe, unahitaji Bwana Yesu akuwe pamoja nawe. Sema amina, haleluya. Mtu aliyefungwa kuna vitu hana. Bwana Yesu asifiwe. Unakuwa na roho ya uharibifu kwenye mikono yako, kila unachogusa kinaharibika. Sio biashara, sio kazini, sio nyumbani. Unaenda kupanga TV inaanguka, pa, inakufa. Unaenda kushika glasi uoshe, inaanguka, inakufa. Maana hizi ni nguvu za kiuchawi ambazo zimesababisha kila utakachogusa kiharibike. Kwa hivyo nyumba yako kama alisema itakaa kama ya ushago na uko Nairobi, inakaanga hivyo. Sema Yesu nisaidie. Inakaa hivyo tu. Haina TV, haina fridge, haina nini hiyo ingine mnahitaji. Ni set ya leather set ama ni ya nguo ama ni ile ingine. Hiyo whatever ile utaita. Unakuta kanyumba ukiingia hivi kako na stew. Ushago kuna nini? Nauliza swali, ushago kuna viti gani? Si ni stew. Nairobi unaweka stew kwa nyumba Nairobi. Maana ni mipaka uliwekewa, lazima ufunge. Sema nitafunga. Haleluya. Halo. Wengine wanakuta kwamba hata maeneo ya manyumba wanayoishi, bathroom ile ukienda kuoga watu wanasusu kwa bathroom. Ukienda kuoga unasikia harufu ya mabubu, unasema nitaoga niwe msafi ama nitabeba mabubu. Kuna mwingine anakuja akiwa mlevi, anaenda kwa bathroom, anasusu hapo. Maana iliambiwa kwamba utaishi kwa hayo mazingara until ubadilishe hayo mazingara, uambie Yesu nifungue. Utaishi kwenda kuoga bathroom iliyosuliwa. Na hata ukicheza zingine mnapata pupu. Mnabidi kwanza muoshe, alafu bahati nzuri sio mbaya, maana.